Jibu hasa wakati wa kufanya tunapowahoji, tunapowaandaa wachungaji, swali linalosema ni lini ulipojisikia wito wa kuwa mchungaji? Hilo swali wakati mwingine linakuwa na majibu na wengine wanafikiri kwamba jibu lilotolewa labda haliko sahihi au vipi. Yako mambo mengi sana. Mwingine anasema unajua, mimi niliambiwa kwamba wewe unafaa kuwa mchungaji. Na wakati mwingine washiriki akiona umehubiri vizuri, kuna watu Mungu amewajalia karama ya kuhubiri. Ukihubiri vizuri pale kanisani, wanasema wewe unafaa kuwa nani? Kuwa mchungaji. Lakini tunamuuliza huyu mchungaji, wewe binafsi huu wito wa uchungaji uliupataje? Ikifika hapo utapata majibu mengi sana. Lakini tunaamini kwamba katika majibu hayo mengi, kupitia humo Mungu ametuita katika kazi ya uchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa historia nzuri ambazo tumezisikiliza. Kama nilivyosema, historia ni ndefu, lakini ilibidi tuziweke kwa ufupi, maana wako wengi. Mimi miaka 28 iliyopita na mimi historia yangu ilisomwa, ila sisi tulikuwa wawili tu na Pastor Jeremia Izunguka. Kwa hiyo nilipoanza ya mwenzangu na mimi nikamaliza, ndio imetoka hivi. Lakini hao wako 20 na ngapi? 22. Lakini tunamshukuru Mungu kwa timu hii kubwa inayoenda kujiunga na uchungaji. Sasa turudi katika pointi yetu kwamba Mungu ametuita kwa kazi yake. Ukisoma mafungu, sitasoma yote, waweza kusoma katika Waebrania 5:1 na 2. Lakini ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 8, Biblia inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mambo yapasayo hao Walawi ni haya: tangu walipopata umri wa miaka 25 na zaidi wataingia ndani ili watumike utumishi katika kazi ya hema ya kukutania. Tena tangu walipopata umri wa miaka 50 wataacha kutumika kwa huo utumishi, wasitumike tena, lakini watatumika pamoja na ndugu zao katika hema ya kukutania kushika ulinzi, lakini wasitumike katika huo utumishi tena. Ndivyo utakavyowafanyia Walawi katika mambo ya ulinzi wao. Na kwa kweli ndio point kubwa iliyonifanya niweze kuwatambua wastaafu waliopo, kwamba desturi ya Biblia tangu mwanzo watumishi waliitwa wakafanya kazi. Nilisoma katika Hesabu sura ya 8 mstari wa 23 na kuendelea mpaka 26. Waliitwa hapa, tunaambiwa akiwa na miaka 25 labda na zaidi kidogo, lakini alipofika miaka 50 basi anasema huyu sasa amechoka, apumzike. Sasa waingie tena wengine. Sasa anapumzika, anafanya nini? Tumeambiwa kwamba anapumzika, anafanya kazi ya ulinzi, kushika ulinzi. Bwana asifiwe. Sasa tungeweza kumuuliza mzee Manento na wenzake, mnafanya kazi gani ya ulinzi? Mimi ningewapendekezea kwamba kazi wanaoifanya, Bwana asifiwe, lakini pia wanatutia moyo katika kazi ya Bwana.
Hili jeshi ambalo limeingia ni jeshi la vijana, na sasa wanataka mashauri kutoka kwa hawa wazee. Ndiyo maana yake hiyo. Sasa maana yake ni nini? Kazi ya Mungu imekuwa ni kupokezana. Bwana asifiwe. Ikifika saa basi ile kuwa active katika service na yani ile ambayo ulikuwa unafanya kabisa na unaangaliwa masaa umeenda au vipi, basi unapumzika, unabaki tu kuombea, kutia moyo na hivi mambo yanaendelea. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kanisa lazima liweze kuandaa vijana, na ndio tumewaona hapa. Wale wazee ukisikia mtu amezaliwa tu 90 na ngapi hapa, sasa leo anawekewa mikono, unaweza ukashangaa, lakini ndio miaka inaenda hivi. Bwana asifiwe. Miaka ya 90 na kitu hapo unaona imekuwa mingi sana hapo. 80, 90 hapo. Maana yake ni kwamba kizazi kinaenda, kinakuja kizazi kingine, lakini kazi ya Mungu lazima ifanye nini? Lazima iweze kuendelea. Sasa kwa nini Bwana aliwachagua hao Walawi? Mnafahamu historia ya Biblia kidogo, na labda niwarudishe katika kitabu cha Kutoka sura 32. Nitumie maneno rahisi tu katika huduma yetu ya leo. Kutoka 32, Waisraeli katika nchi. Kutoka 32 huwa tunaweza kusoma sura yote, lakini kwa sasa mstari ule wa 25 na 26 na hasa